Mwanamchezo, karibu tena kwenye kituo chetu bora cha michezo na burudani cha Viwanjani Sports HD, ujipatie taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tunaangazia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wameonekana wapo kimya sana kuelekea dirisha kubwa la usajili, kwani wapo imara na wanakuambia wako makini, kwani wameshaunda kamati ya usajili itakayodili na swala la kusajili wachezaji mbalimbali ambao watafanikiwa kuitumikia Simba Sport Club. Na kamati hiyo imethibitisha na kusema na meneja wa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally amethibitisha hilo na kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa kamati hiyo iko imara sana kwenye eneo la usajili, kwani hadi sasa imeshakamilisha sajili mbalimbali za wachezaji wakubwa barani Afrika na imeshakamilisha hivi karibuni imeshakamilisha saini ya mchezaji mkubwa beki huyu mlinzi anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns na sehemu nyingine Brian Mandela Onyango mwenye umri wa miaka 29, ni raia wa Kenya na ni mchezaji wa kimataifa wa Kenya. Hivyo Simba wameona wako kwenye eneo sahihi la kupata mchezaji huyu wa kimataifa na mlinzi wa kimataifa wa Kenya, hivyo ili kuja kulisi namba ya Henock Inonga ambaye anatajwa kujiunga na mabosi wa Morocco FAR Rabat, ambaye Nasreddine Nabi alihitaji na saini yake Henock Inonga ili kuweza kuimarisha safu yake ya ulinzi ya klabu ya FAR Rabat. Hivyo mwanamchezo, Simba nao wako kwenye eneo sahihi la kunasa saini ya mchezaji huyo Brian Onyango ambaye anakipiga katika klabu ya Mamelodi, kwani msimu huu kaonesha kiwango bora sana kwa eneo la ulinzi. Hivyo Simba wameona ni chaguo sahihi la kuja kuwa mbadala wa Henock Inonga na kuweza kusaidiana na Che Malone Fondoh ambaye anaonekana ana kiwango kizuri sana akipata mbadala wake sahihi. Hivyo mwanamchezo, ni nini maoni yako sasa kuhusu kamati ya Simba ambayo imeundwa kwa ajili ya kufanya sajili mbalimbali za wachezaji watakaokuja kuitumikia Simba Sport Club kwenye msimu ujao wa 2024 2025? Tuambie nini maoni yako na utuambie unasikiliza mchezo ukiwa katika mkoa gani. Na pia mwanamchezo Mo Dewji na uongozi wake wapo makini sana, kwani sawa wapo kwenye mgogoro, lakini wanafanya mambo yao kimya kimya na wameshaunda kamati hiyo ambayo itawasaidia kwenye eneo la usajili. Vile vile mwanamchezo, meneja habari wa Simba Ahmed Ally amethibitisha hilo na kusema na kutangaza saini ya mchezaji ambaye wamemkamilisha hivi karibuni, na sehemu nyingine huyu Brian Mandela Onyango anayekipiga katika klabu ya Mamelodi Sundowns ya South Africa. Hivyo mwanamchezo, ni nini maoni yako kuhusu hili swala la usajili wa Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili 2024 2025? Pia mwanamchezo, usikae mbali na chaneli yetu pendwa ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za mchezo na burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwani sisi ndio waleta habari kabisa kamili, na hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha mchezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike na kuview video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za mchezo na burudani. Asante. Mwanamchezo.